Basi. Sasa unaenda wapi lakini?
Mimi nishachoka, nimekwambia achana na mimi.
Wewe naye bwana mambo yako.
Na mimi achana na mimi.
David, nisikilize kwanza jamani.
Nishakataa, naona bora tule huku.
Mume wangu usijiue, mume wangu mimi bado nakuhitaji mume wangu, usijiue David.
Awe nijike, nijike. Mwanamke malaya, mwanamke uko malaya.
Nisamehe, nimekosa, nimekosa baba, nisamehe.
Nimekufumania mara ngapi? Mara tatu nimekufumania, mara tatu. Nimekufumania la visa. Veda. Nimevumilia.
Mume wangu.
Nikakufumania, nijike, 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 nijike.
Mume wangu nisamehe.
Nimekufumania la tingisha. Nimekuvumilia. Sasa hii imenichoka kufumania na ficho. Ficho kweli.
Sirudi tena mume wangu, naomba nafasi ya mwisho.
Kuna nini jirani? Kuna nini? Jirani, kuna nini?
Anataka kujinyonga.
Kuna nini jirani?
Usisubutu.
Mama ngoja.
Anajinyonga.
Kwa nini anataka kujinyonga?
Usisubutu.
Nimemkosea mimi sana, naomba msamaha, hataki kunielewa yeye, anasema anataka kujiua.
Usisubutu. Nimekufumania mara tatu huyu. Mara tatu nimekufumania.
Ah, mara hizo tatu.
Tatu. Nimekwambia kwani mimi sina miuno?
Mara tatu.
Mara tatu. Ndio jirani, mara tatu nimekufumania huyu mwanamke mimi.
Aisee, jirani, pole sana jirani yangu, pole sana.
Ataniua.
Hata jogoo kuwika mara tatu. Petro alimkana Yesu.
Wewe niondoke.
Sasa cha kufanya hapo jirani.
Mimi ishanishinda, wewe niondoke.
Pole sana. Sikiza mama, sikiza.
Mimi nishasemaje?
Kiukweli ulichokifanya sio kitu kizuri, ila kwa sababu yeye jirani muda wake umefika.
No.
Isiyo kesi, sawa mama. Huwa Mwenyezi Mungu anatoa, anatoa. Sasa kwa sababu ndugu yetu ameamua kuondoka na wewe bado unatakiwa kuishi na ni binti mrembo kabisa, mashallah. Haina shida. Jirani, wewe jinyonge mama, eh? Mimi kila kitu nitafanya mimi. Nitakuoa, nitakutunza, matunzo yote mazuri, vitu vyote vizuri.
Wewe.
Kamanda, kapumzika kwa amani kamanda.
Jira. Ah.
Kamanda, nasema yako imani.
Wewe mke wangu. Mke wangu.
Kapumzika kwa amani kamanda.
Mke wangu sikia, mke wangu subiri.
Ah, kamanda bado.
Mke wangu.
Kapumzika kwa amani.
Wewe. Mke wangu subiri. Wewe mke wangu. Mke wangu. Mimi natania tu. Mke wangu mimi nilikuwa nakutania tu. Mimi nakupenda wewe. Wewe jirani wewe mimi nitakutoa.
Yaani nyumba inabidi nifanyie usafi mpaka mume wangu mwenyewe afurahi.
Nyumba chafu jamani.
Dada vipi? Mbona ingia kwa nyumba zetu bila hodi? Dada vipi?
Makubwa. Na wewe ni nani hapa?
Niulize vizuri, unajua mimi nani kwenye nyumba? Unajua mimi nani? Dada tuheshimiane. Kwanza umeingia bila hodi kwenye nyumba za watu na ingia ingia tu chooni.
Wewe?
Acha na mimi bana.
Ah, dada.
Wewe.
Ficho.
Mume wangu, njoo, kuna dudu limeingia huku. Dudu limeingia huku, njoo.
Hivi unajielewa wewe? Unajua nyumba ya nani wewe?
Kwanza kupiga nikupelana mimi usizae wewe.
Wewe mke wangu.
Kwa nini umechanganyikiwa?
Nitakupiga mimi.
Hivi ni wadudu gani umeniletea hapa kwenye nyumba yangu?
Anajua mimi huyu.
Hivi wewe?
Anajua mimi nani? Anajua mimi nani?
Huyu ni nani? Huyu ni nani umeniletea nyumbani kwangu?
Ingia hapa, nishasema mwenye nyumba aingie.
Ndio mwenye nyumba.
Aingie.
Huyu ndio mwenye nyumba.
Hebu nipishe mimi.
Huyu ndio mwenye nyumba.
Yaani nimekuachia nyumba yangu wakati mmoja mchache tu nimesafiri, nyumba chafu, mazingira utunzi. Bado unaletea watu kwa design hii. Hebu toka kwenye nyumba yangu, toka. Na wewe toka, kusanya kile kilicho chako. Sambaratika.
Mimi nilisikia ajali Morogoro juu umekufa.
Jamani, naomba nitoke.
Ah
Ah, nje, nje.
ah.
I said let it.
Mimi madam.
Toka, toka, toka.
Nimeacha sidiria kule, nimeacha sidiria yangu.
Wewe, sidiria nyumba yako hii. Haya, na wewe ongoza begi lako utalipata nje huko.
Lakini madamu, mimi nilisikia ajali ya moto Morogoro nikajua umekufa, mimi nimeweka nimeegesha nyumba nikaoa.
Nini? Una wazimu?
Nibaki basi madamu. Umekufa wewe, lakini umekufa na ajali ya moto wewe.
Nimekufa sasa. Kama nimekufa unakaa kwa nani?